Rais Uhuru Kenyatta ametoa onyo kali kwa watu wanaojihusisha na unyakuzi wa ardhi Pwani. Aidha, rais ameeleza kusikitishwa kwake na mauaji yanayoripotiwa Pwani kutokana na utata wa umiliki wa ardhi. Anavyoarifu Fatma Bugu, rais alisema hayo katika ziara yake eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi, wakati akitoa hati miliki za ardhi kwa takriban wakazi 2100.
Muhaso.
Mmoja kati ya wakazi 2100 wa eneo la Rabai, kaunti ya Kilifi, wanaotarajiwa kushusha pumzi na roho mkononi kwa kukaa kwenye vipande vya ardhi visivyo na uhalali wa umiliki miaka nenda miaka rudi. Rais Uhuru Kenyatta alifika hapa kutangaza uhalali huo kwa kuwapa hati miliki.
Kwa mtu kuwa na title deed ya pahali ambapo anaishi, kwanza ni mwisho ya ufukara, kwa sababu mtu anajua pahali ambapo anaishi, hawezi aje kesho atimuliwe ama harakishwe na jina squatter.
So hatutaki ile tabia ya tunakupatia ardhi ili jina squatter litoke, uuze ukaitwe squatter katika sehemu nyingine.
Swala la ardhi limekuwa donda ndugu katika kaunti za mkoa wa Pwani, kadhia ambayo zimepelekea wengi kupoteza maisha yao.
Historia yetu ya ardhi ni chungu tena sana, lakini hiyo sio sababu ya mpwani Mkilifi aingie nyumbani atoe kisu ama panga kumuua mtu sababu anatetea ardhi.
So mtu asifikirie anaweza kutumia excuse ya kwamba walikuwa wanapigania shamba, uue mwenzako, wewe ukimuua uanze kuhesabu hata wewe siku zako, kwa sababu hata wewe utamfuata.
Ni juzi tu ambapo watu watatu walipoteza maisha yao eneo la Junju, kaunti ya Kilifi, baada ya kudaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi.
Na kile ambacho kimetendeka Junju, it will never happen again, kwa sababu panga si suluhisho. Wale ambao walifanya vile, badala ya kupata shamba watapata vifungo vya jela.
Ni swala ambalo serikali kuu imeapa kulivalia njuga ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Kilifi kwa minajili ya kupata utatuzi. Vigogo wa siasa ikiwemo naibu rais William Ruto na Raila Odinga wamelivamia eneo la Pwani kwa wiki moja wakijinadi kwa kura za mwaka wa 2022. Tofauti na Rais Kenyatta aliamua kupiga siasa za maendeleo. Hata hivyo, huenda ngoma ya urithi wa Ikulu ikarindia kesho atakapomaliza ziara yake katika kaunti ya Mombasa. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Kilifi.